Hivi nyie Yanga huwa mnajifunza kutoka wapi kwani? Maana nimefikiria muda mrefu sana kusema ukweli, lakini wala sijapata jibu kamili. Kwa nini mchezo muhimu na wenye mvuto kama huu mkaamua mweke bure? Nikajaribu kupita kwenye nchi mbalimbali zilizoendelea kisoka, nikaenda kuangalia hata huko barani Ulaya kwenda kuona timu gani pengine kubwa ziliwahi kufanya hivi, lakini kwa kweli sijaona kabisa. Na nikaja hata hapa nyumbani Tanzania nikajiuliza kwa nini hii mara ya tatu sasa, kwa kumbukumbu zangu za kawaida tu, yote hii inatokea kwa Yanga na inakuwa ni bure kiingilio, lakini mbona Simba sijawahi kabisa kuona wakifanya hivi. Nikawa nimebaki tu kuduaa na nikawa kwa kweli sijapata jibu muhimu kabisa. Lakini kusema ukweli tu, Yanga kutokana na hadhi yenu kubwa na mvuto wenu mkubwa ambao mko nao, mmechukua ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Mna kikosi chenye wachezaji bora sana ambacho kila mmoja anatamani kukiona, na sio muda mrefu mmecheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, mmecheza pia fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa kweli mchezo huu nyie hamkutakiwa kabisa kufanya bure, hamkutakiwa kufanya bure. Lazima muelewe kuhusu hilo. Kwa nini mfanye bure wakati timu yenu ina mvuto mkubwa sana? Hii maana yake sio tafsiri nzuri kabisa. Lakini hii inatokana na kwamba mashabiki wengi wa Yanga mmekuwa hamna kawaida ya kujitokeza viwanjani. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo imepelekea kufanya haya. Japokuwa hayo mengine yote yanayoongelewa, sijui mara wameomba, sijui mara nini. Hapana, hiyo haiwezi kuwa sababu kubwa. Sababu kubwa ni kwamba uwezo wa kujaza uwanja wa Mkapa nyie mmekuwa mkishindwa, hata kama ni mchezo muhimu. Msimu uliopita mlikwenda kucheza mchezo muhimu dhidi ya MC Alger, lakini mashabiki wakawa wachache kiwanjani. Hii ni shida sana. Kikubwa hapa, mashabiki wa Yanga, sasa ni wakati wenu wa kuamka, na nyie muwe na moja ya timu ambayo inafika kwa wingi sana kiwanjani. Inapokuja matukio kama haya, isiwe bure na wala isihitaji kupiga kelele nyingi. Ni nyie mnapaswa kujaza uwanja wa Mkapa ili mradi kwenda kufanya vizuri. Haya mambo ya kuwekeana bure bure bwana, hayapaswi kabisa.